Lakini baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hizi siku mbili tatu kuhusiana na MIMI MARS kuwepo kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz na kuonekana studio nyumbani kwake, na of course kuna vitu ambavyo vimewa contradict mashabiki kuonekana kwamba MIMI MARS yuko na mahusiano na Diamond baada ya yeye kuposti kuwa MIMI MARS akicheza nyimbo ya Cheche ambayo amemshirikisha Zuchu na kuonekana kwamba Diamond anampenda sana MIMI MARS. Sasa hapa najaribu ku connect link ikiwa kama mimi ni moja kati ya watu ambao nahisi na mimi na maoni yangu, au sio, kwenye hili swala. Inaonekana kabisa wewe na Diamond mko sawa, labda ilikuwa ni time ya kutengeneza wewe stance fulani hivi ambayo inaweza ikaeleweka kwenye jamii. Mwisho wa siku ukachia ngoma ambayo sasa hivi umeiachia ambayo inaitwa Asante, na by the way tukiangalia hii graphics ambayo umeitengeneza ni swala la kitanzi. Watu wako ambao uko nao karibu akiwemo Aba pia, ulipoposti hii posti ya jana aliandika acha upuuzi, lakini pia Billnass amekuja ku comment leo kwenye baada ya kuachia wewe nyimbo, anakuuliza maswala ya kukujengea swimming pool. Hii inaonyesha kabisa wewe na MIMI MARS mlikuwa kwenye mahusiano, though umeweza ukakataa, kwa sababu watu wa karibu pia ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli. Umesema bro, tuongee tutengeneze maswali marefu, au sio? Kwa mtanisamee. Sasa basi kwa hii situation ambayo inaendelea, unafikiri unaweza kuikwepa vipi kuwaonyesha watu kwamba hili swala halijatengenezwa? Yaani una pointi gani yenye nguvu ambayo inaweza ikaonyesha watu kwamba hili swala linaloendelea sio la kweli, halijatengenezwa? Kwa sababu hapa inaonekana ni stance, mwisho wa siku umeachia project then tunaona madili ya ubalozi kama haya.
Swali zuri sana, swali zuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamond Platnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafanya vizuri, nawezaje kumpush hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama wewe unaamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi. Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri. Lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kwamba Diamond anaweza eti akafanya kwa sijui akaandika vile kusomea mali sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine alikuwa ananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza kukwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo labda kaja comment D Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio niko chini kwa Kimambo, nilikuwa na session na Jinako, nikawa nimefika naye, then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimeposti picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji. So hata ndugu zangu walipoona vile wakawa haelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi na kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea. Na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hawa ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kila ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi naishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu naamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Ninawapenda sana nyie.
Sasa tumepata bahati ya uongozi wa Joburg Glassware pamoja na Marioo mwenyewe wameomba watafanya interview, atafanya interview mmoja mmoja. Kwa hiyo tuna watu watatu tu tuna hapa, kwa sababu tunatakiwa tuitambulishe gari, muone gari, then tuingie dukani, kuna mzigo mpya kabisa umetoka Joburg. So tunabidi tuangalie. Haya, maswali matatu tu ya mwisho.
Shikamoo. Kwa majina mimi naitwa Masudi, pia ni shabiki yako, pia ni msanii. Niko naomba unisaidie brother, mimi najua kuimba sana, kama ukitaka naweza nikaonyesha kipaji changu hapa mbele.
Acha alijibu Marioo. Mimi
Sawa kabisa ndugu yangu, nashukuru. Kama pia ndugu zangu waandishi, hao ni watu muhimu sana. Watu sasa hivi wanamjua na akafanya kazi nyingi, lakini mimi ndio nimemtambulisha kwenye game. Na nataka niwahakikishie tu kwamba kazi yangu yoyote kabla haijatoka lazima hapa ipitie, lazima aangalie kama kwa chochote anaweza kafanya. Wimbo wangu mpya kwenye kwa Kimambo pia kuna kinanda mwenda nikapiga na alifaa kuja kusikiliza kama mix na mixing mastering imekaa sawa. Kwa hiyo Aba lazima apitishe muziki wangu wote kwa sababu mimi naamini ndani yake kama ambavyo yeye kaamini kuhusu mimi. Kwa hiyo Aba niko naye muda wote. Hata mkiona ngoma imetoka haina jingo ya Aba, lakini Aba yuko ndani yake. Kuna kina Kapipo, kuna maproducer kibao ni vijana wa Aba ambao Aba ananiambia mimi sikiliza walio fanya kazi na Kapipo kwa sababu watu wanakuangalia sasa hivi aende. Na kwa tumefanya inatosha, imehiti. Sasa hivi Kapipo naye ni producer mkubwa, kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba Aba sio mtu ambaye naweza nikamweka mbali katika maisha yangu kwa sababu afanya kitu kikubwa katika maisha yangu. Yes.
Bwana, kuna watu wawili wa mwisho.
Bana Marioo, kwanza hongera kwa gari, hongera kwa wimbo mzuri, lakini pia hongera kwa deal. Bana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hauweki wazi mahusiano yako, lakini juzi kati hapa ilitokea issue ya Magix Enga, kama watu wengi waliona, akawa anasema kwamba umemwibia demu wake na mambo kama hayo. Kwanza hilo nataka kufahamu kama lina ukweli. Alafu kingine kuhusiana na MIMI MARS, watu wengi hapa wanatamani kufahamu kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano na MIMI MARS au kuna chochote ambacho kiko behind the scene. Hicho tu basi.
Unajua bwana, mimi kiukweli kabisa siamini kwenye kiki wala kiki mimi sizipendi, ila siku hizi naona kama kiki zinanifuatafuata tu, yaani mimi zinanifuatafuata. Kwa mfano Magix Enga pia alifanya vile, lakini hakuwa na sababu yote kufanya vile. Nikamwacha sikumjibu. Baadaye nikaja kumuuliza shida nini bro, akaja kuniambia unafanya muziki mzuri sana, unafanya muziki mzuri sana Marioo, napenda unachofanya, na sasa hivi huku Kenya unazungumzwa sana, unasikilizwa sana, natamani tufanye kitu. Nikamwambia basi haina shida, lakini hii njia uliyopitia mimi sio njia zangu, ndio maana sikuweza kukusupport, lakini kwa upande huu kama unataka tufanye kazi haina shida. Kwa hiyo tayari mimi na Magix Enga tuna mkono tumefanya, na soon utakuja. Lakini kuhusu Mimi Mars pia bado niko pale pale, sidhani kama kuna umuhimu wa kuongelea chochote kuhusu yeye.
Alikuwa anaomba collab kumbe.
So mimi nawashukuru sana na kiukweli nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wangu, na tuna mahusiano mazuri na kaka yangu Diamond. Kuna vitu vingi vizuri ananishauri, na niseme tu kitu kimoja, mimi kwa jinsi ambavyo namheshimu Diamond, hata kama kweli itatokea siku nikana mtoto fulani mkali akaja akamchukua, siwezi kummind. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi kafanya mpaka akawa na hiyo nguvu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kupata changamoto, natamani kupata hasira ya kuwa na hiyo power ya kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama itatokea nikawa na mtoto mmoja mzuri, Simba akimuelewa akamchukua fresh, kwa sababu ana deserve. Simba bwana, mwacheni. Unajua? Yes. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko sawa kabisa na naendelea kuwashukuru, napenda sana kumsikiza yule pale.
Jamani, mimi sawa, wa mwisho.
Mpe
Marioo, naweza kuendelea? Marioo, mara ya kwanza wakati naitazama video ya Adabu Gumu, kwa sababu nilianza kuiona video kabla ya kusikiza audio, akili yangu iliniambia kwamba huyu ni msanii mkubwa sana, na baada ya pale ulikuwa ukiendelea kuniprove kwa kila ngoma ambayo ulikuwa unatoa, na Marioo ambaye namuona leo hapa, ni wazi kwamba akili yangu haijanidanganya na nakuona mbali zaidi. Lakini kwenye mazungumzo yako ya awali umesema kwamba unajivunia kwamba vijana wengi ambao wanaibuka sasa hivi wanafanya mziki ambao unafanana na wa Marioo. Na story pia ambazo zilikuwa zipo sana mtaani baada ya kuibuka kwa Ibra kutoka Konde Music ni kwamba Ibra kama amekuja ku take place ya Marioo. Na kwa kipindi cha katikati umekuwa utupi sana nyimbo mara kwa mara kama hapo awali ambao tulikuwa tumekuzoea kutoka back to back. Labda hii ni kwa sababu ya huo ujio wa Ibra ndio umekufanya kidogo uone unazipa nyimbo zako time, na kama ndivyo ama sivyo, pia nataka kujua mahusiano yako wewe na Ibra yakoje, kama ni washikaji ambao unapiga story labda au mikunjo mingi. Asante.
Sawa bwana, hata kwetu wapo. Twende.
Swali sio baya sana. Nikimzungumzia Ibra, Ibra msanii mzuri sana na anaweza kuimba, anaimba tofauti na mimi pia. Nafikiri watu wamekuwa kipindi amekuja walikuwa wanamlinganisha, wanamfananisha na mimi kwa sababu tu ya muziki ambao kaanza kutoka nao, ndio muziki ambao mimi nilikuwa nimeushikilia, na niwe tu muwazi kwa sasa hivi watu wengi tunaimba vizuri, wanaimba vizuri, kaka zangu nimewakuta, dada zangu wanafanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi kwa msanii wote akirudi nyuma kuja kufanya muziki ambao kama mimi nafanya hizi inatosha, sio nini, anaonekana kama hafanyi, kwa sababu mimi nauweza sana muziki kuufanya. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho hata Ibra anaonekana kama kafanya kama Marioo, lakini sio kama Marioo. Ibra ana sound yake nzuri tu, anaimba vizuri, nimpongeze. Lakini tu muziki alikuwa ameanza kufanya ndio kama ameanza lakini sasa hivi nafikiri imekaa sawa, kila mmoja anajua Ibra sound yake iko vipi na kila mmoja. Kwa hiyo niendelee kupongeza watu ambao wanaendelea kushika vijana wengine mkono, kina Ibra, kina Zuchu, tunaona wanakuja vizuri sana na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Yes.
Kulungu OG.
Haya jamani, tumemaliza maswali kwa wote na tutapata nafasi ya
Tuko sawa.